Siku ya leo nitakuwa na session ya mafundisho kurejea jana kwa ajili ya kanisa na wana maombi wote nchini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi kifupi cha masaa, almost saa, nategemea by saa 11:30 hivi niwe nimemaliza ili mwende kukamua. Amen. Mimi ni mwalimu by profession na mafundisho yangu si mahubiri. Siku zote ninafundisha, na ukinisikiliza vizuri hata wewe utafundisha. Na msimamo wangu ni kwamba Mkristo aimarike, akishaimarika awe mtumishi naye awaimarishe wengine. Kwa mafundisho yangu sio ya inua, kanyaga, tabarikiwa. Huko siendi. Hayo ni mafundisho ya vijana wa Gen Z. Lakini nataka ujue msingi, uwe nao. Ukiwa na msingi basi hayo mengine yatajipa. Unaweza kusema na injili ya zamani, lakini kama ni injili ya zamani basi usitumie Biblia, maana ni ya zamani na yenyewe. Biblia haichoki na injili ya Mungu haichoki wala haina umri. Amen. Sasa natamani tuanze kwa neema ya Bwana. Tutafungua kwa maombi. Tuombe. Mungu mtakatifu wa majeshi, uishie na kudumu katika utukufu mkuu, asante kwa siku ya leo ya pili kwa ajili ya kutafakari juu ya jinsi tunavyoendea madhabahu ya utukufu. Ninaomba Roho Mtakatifu awe pamoja na kila mmoja, maana ndiye mwalimu mwema, ndiye mshauri tuliyepewa, ndiye atutazamishaye habari zako Bwana. Akiwa nasi tuna amani, tuna ulinzi, tuna matumaini. Funike kila mmoja damuni mwa Yesu Kristo, awe salama na huko alikotoka na hapa alipo, ili tuweze kula mezani mwako, tujifunze kusimama vema kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa wa kanisa, jana niligusa sana maeneo ambayo tunapeleka maombi, kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia wana maombi wamesahau, hawatafakari hilo tena. Kwa hiyo nikapewa kuzungumza kuhusu mlima Horeb, ambapo ndipo Musa katika milima, katika maeneo ya Sinai alipozukiwa utukufu wa Mungu mpaka na yeye akaogopa. Tukapita kwenye maeneo ambayo yanaonyesha uzito na uwepo wa madhabahu ya Mungu yalipo, na kila aombaye ajue anaenda wapi. Sasa kabla sijaenda kwenye somo lenyewe la leo, ninawiwa nimalizie na jinsi ambavyo sisi sasa wana maombi Wale wanaomcha Kristo, kama nilivyosema, Mkristo yeyote ambaye ni mwaminifu anapaswa kuwa mwana maombi. Anapaswa kuomba. Katika Ibrania, hii ni malizio ya somo la jana. Katika Ibrania sasa tunatazamishwa sisi tulioko sasa wa Agano Jipya, baada ya dhabihu kumwagika mbele za Bwana na ufalme wa Mungu kuanza na ukuu wa Mungu kaanza kujitokeza katikati ya wanafunzi wa Yesu. Haya maneno yatuhusu toka wakati ule mpaka sasa. Anasema hivi, mstari wa 18 sura ya 12 kitabu cha Ibrania. Nisome katika jina la Bwana. Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, yani mlima Horebu, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamuliwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa mawe. Na hayo yalitokana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi, yani mimi na wewe, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa na wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Onyo: angalieni msimkane yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirishwa kuhamishwa vile vilivyo visivyoweza kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Jana niligusia nikasema, ukisikia mahali wanakwenda wametoa dhabihu madhabahuni kwenye Agano la Kale, ukisikia akapeleka dhabihu yake kwenye madhabahu au wakatengeza madhabahu akaishia tu hapo, maana yake ile madhabahu ilihitimishwa kwa kujiliwa na moto kutoka mbinguni. Moto ulikuwa unashuka unakula madhabahu. Tungekuwa na muda ningewatajia madhabahu zilizotajwa wazi wazi kwamba moto uliwashukia, ingawa jana nimegusia kidogo.
Sasa jana anakamilisha kusema kwamba ukweli watu wa Mungu ambao wamewiwa kumwomba Mungu wana ajenda za kupeleka mbele ya madhabahu ya Mungu, wanapaswa wabebe mioyoni mwao, katika nafsi zao, katika fikra zao, kuelewa kwamba wanaikabili madhabahu tukufu itishayo. Hivi Mungu tamlinganisha na nani? Jana nikasema kwa sababu humuoni ndio umuondoe kwenye moyo wako, alafu uone kwamba maombi unaweza ukaomba unavyotaka katika namna unavyojisikia bila kutafakari utukufu wa madhabahu. Mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu sana. Hivi ni kwa sababu Mungu alitupa uhuru kwamba tufanye tunavyotaka, kwamba mchague leo baraka au laana, muwe huru. Nimefundisha mara nyingi, tumekuwa na fujo kwenye madhabahu. Kuna wakati niliwahi kufundisha nikasema, hivi kweli unaijua thamani ya damu ya Yesu? Maana walokole au wana maombi wanayo damu ya Yesu, wanayo kwenye bakuli. Kwa hiyo wanatembea nayo, wanaimwaga mwaga tu barabarani, wanaimwaga mwaga tu mashambani, wanayo, wana kibali nacho. Na mimina damu ya Yesu. Damu ya Yesu naimimina kwa maandiko gani? Kwa kibali kipi? Damu ya Yesu ambayo ilikuwa mwilini mwa Yesu haikuwahi kutoka kwenye mwili wake, pamoja na kwamba Yesu alikuwa seremala, pamoja na kwamba alichunga kondoo, pamoja na kwamba alifanya kazi ya nyumbani kwa mzee Yusufu na Mariamu, hakuwahi kuchubuka, hakuwahi kujikata. Tone la kwanza la damu ya Yesu lilitoka pale alipovalishwa kofia ya miiba, damu isiyo na mchanganyiko wa mbegu za kimwanadamu. Leo mlokole nayo mfukoni, anatembea nayo. Sipendi maombi kama hayo. Damu ya Yesu ilikununua wewe, na baada ya kukununua ikakupa heshima, baada ya kukupa heshima ikakupa mamlaka. Kwa hiyo kama unaomba una mamlaka kwa sababu ya damu ya Yesu. Kwa hiyo una uhuru wa kuamuru, una uhuru wa kutamka neno. Tamka neno kwa mamlaka, amuru kwa mamlaka. Lakini usichukue damu ya Yesu kusema unaweza ukaimwaga mwaga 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 mwaga. Hii sio damu ya mbuzi. Hiyo sio damu. Asikiaye na afahamu. Damu ya Yesu sio damu ya mbuzi wala fahali. Hakuna mtumishi yoyote ambaye ana kibali cha kuchukua damu ya Yesu anaimwaga mwaga anavyotaka. Hayupo na hata kuwepo. Madhabahu hii ya Mungu lazima uiendee kwa kicho. Kicho Waingereza wanasema ni God fearing. Kicho. Unaiendea ukijua kwamba sijui niko sawa sawa, sijui nimejitakasa, sijui Bwana atanikubali.
Lazima madhabahu ya Mungu unapokwenda kwenye maombi iheshimiwe. Kama unaweza ukaheshimu mahakama, kama unaweza ukaheshimu viongozi wa nchi, unaweza ukajipima na Mungu. Sasa leo nina hili somo nasema, tuiendeeje madhabahu tukufu? Tuiendeeje? Ndiyo jana tumejifunza habari ya utukufu wa madhabahu. Tuiendeeje? Maandiko yako wazi. Mtangulizi wetu, kaka yetu, Bwana wetu, mfalme wa wafalme, Kristo Yesu alituelekeza. Nami naomba nisome maneno yale katika Yohana, katika Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 11, nisome mstari wa 25 na kuendelea kidogo. Unasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, ninakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda hujifunulia, humfunulia. Ni Yesu huyo. Hayo ni maombi. Sasa nageuza nasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, sisi hapa, na wenye kulemewa na mizigo. Tuna mizigo, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Ni Yesu anasema. Hakuna mitume iliyowahi kusema maneno kama haya. Haya ni ya Yesu peke yake. Amen. Sasa linakuja mstari wa 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa sifa za Yesu mbele za Mungu, anasema mwenyewe kwamba tujifunze kwake, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndivyo Yesu alivyo. Pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu, pamoja na kwamba alitoka mbinguni, amevaa mwili, akasema jifunzeni kwangu watu wangu. Sasa Wafilipi inakamilisha ule ujumbe. Wafilipi ile sura ya 2 anakamilisha, anasema hivi kuanzia mstari wa 3. Nianze mstari wa 3. Anasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Kwani iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena Alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.